Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, hajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, sasa hivi unaweza ukaita mara 28 kwa sababu tayari wameshaweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara hii ya 28, ukiweza kushuhudia wakiwa unbeaten, yani hawajaweza kufungwa mchezo hata mmoja mpaka watangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Bado rekodi mbili tu ambazo wanahitaji Yanga kuweza kuziweka, yani kuweza kumaliza ligi pasipo kuweza kufungwa na pamoja kuweza kulichukua kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, ambapo wanarejeana tena kwa mara nyingine na Coastal Union, ambapo utaweza kushuhudia mchezo huo pale tarehe 2 ya mwezi wa 7 ikiweza kupigwa fainali hiyo ya kibabe kabisa pale mjini Arusha, ukiweza kushuhudia game hiyo ikienda kupigwa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wapo katika kipindi cha usajili na timu nyingine, ukiweza kushuhudia Yanga tayari wameshaweza kumtambulisha. Hapa nazungumzia Kambole, moja kati ya washambuliaji ambao wametoka kule Kaizer Chiefs wakaweza kutoa na kikosi cha Yanga. Sasa hivi Yanga wameweza kukamilisha usajili wa mtu mwingine na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo. Hapa nazungumzia kijana kutoka kule DRC ya Kongo. Nafahamu kwamba Yanga na Kongo ni kama vile vitu ambavyo vina match sasa hivi, ukiweza kushuhudia idadi kubwa ya wachezaji kutoka Kongo wakizidi kumiminika ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa miongoni mwa nyota ambao wanadaiwa kwamba tayari wameshaweza kumwaga wino ndani ya kikosi cha Yanga, unaambiwa ni huyu beki kisiki, beki ya kwenda kabisa. Huyu ni Lomalisa Mutambala, raia kabisa alali wa DRC ya Congo, ambapo anachezea kwenye klabu ya Sagrada Esperanca ya Angola kule. Unaona bana, ndo amekotokea anakuja Yanga. Umri wake kamili ni miaka 28. Unaona bana, nafasi ambayo anacheza ni beki wa kushoto. Unaona bana, yeye mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na hii taarifa kwamba yeye anakuja Yanga. Kweli ni taarifa ama ni taarifa za kimichongo? Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Lomalisa Mutambala kuhusiana na yeye kuweza kutoa Yanga, ni kweli ama wanamsakazia tu Mutambala mjini kwamba ionekane kama kweli amesajiliwa ama vipi? Mutambala anasema kwamba, na nukuu kile ambacho anasema, ni kweli engineer aliongea na wakala wangu na amekuwa akizungumza naye mara nyingi sana kuhusu mimi kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Ukweli ni kwamba tayari tushaweza kumalizana na Yanga, kinachosubiriwa ni mimi kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga, na kinachosubiri ni ligi ya Tanzania kuweza kumalizika. Kambi itakapoweza kutangazwa kwenda, basi mimi nitajiunga na Yanga moja kwa moja kuanza maandalizi ya msimu ujao. Ni kweli Yanga wameweza kunisajili kwa mkataba wa miaka miwili nikitokea kule Angola kwenye ligi yangu ambayo nilikuwa nikicheza na kuweza kutua Tanzania, na imani Yanga ni sehemu sahihi. Nimeweza kuja kwa sababu kuna rafiki zangu, kuna ndugu zangu wako huku, kina Mayele, Djuma, Bangala, wengi wako huku na wameniambia kwamba Yanga ni sehemu sahihi ya mimi kuweza kuja. Akaulizwa pia kuhusiana na je, Simba waliweza kutafuta saini yake? Akasema ni ndio, ni kweli Simba walikuwa wakiweza kuhitaji saini yangu, lakini kwa sababu rafiki zangu walinieleza kwamba Yanga ndio timu kubwa huku, na mimi nikawa na imani kwamba Yanga kweli ni timu kubwa kwa sababu nyumbani.
DRC ya Congo wamekuwa wakiweza kuizungumzia Yanga kwa ukubwa na imekuwa ikiweza kuwasaidia wachezaji wa Kongo kuja kucheza soka huku na wanakuwa wako kama nyumbani. Kwa hiyo kilichoweza kumvutia Mutambala kutua Yanga ni namna ambavyo Yanga wako wakarimu, unaona, na pia alichoweza kukizungumzia kwamba wachezaji wenzie kina Mayele ndio ameweza kumshawishi kuja Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.